La mwisho, naomba hiyo sehemu uliokaa isije ikawa ilishawahi kufukiwa kichwa cha kondoo au cha mbuzi au cha kuku kwa itikadi za kishirikina. Lakini nakuomba usiwe umevaa chochote talasimu na hirizi, abaki Allah peke yake. Lakini pia hiyo sehemu naomba isiwe na picha ya dhata la arwah, ya vitu ambavyo viko hai, ya arhamar rahimin. Tunaanza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلهكم إله واحد La ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'un nas wama anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhar bainas samai wal ard laayatin liqaumin ya'qilun. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Inna ad-dina 'inda Allahil Islam. Wa ma ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul 'ilmu baghyan bainahum. Wa man yakfur bi ayati Allahi fa inna Allaha sari'ul hisab. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. وألقي السحرة ساجدين. وألقي السحرة ساجدين. وألقي السحرة ساجدين. وألقي السحرة ساجدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إن زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم وهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. يا قومنا أجيبوا داعي الله، يا قومنا أجيبوا داعي الله، يا قومنا أجيبوا داعي الله. يا قومنا أجيبوا داعي الله. يا قومنا أجيبوا داعي الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. بسم الله الرحمن الرحيم.
Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Baada ya kisomo hicho, nafikiri hali imebadilika, hali imechenchi, lakini pia kuna baadhi ya majini wametakabur, wameonesha jeuri kubwa na dharau kubwa. Hawa tunaomba kwanza tuwaadhibu kwanza, kwa sababu tumeruhusiwa kufanya hivyo. Ziko aya za adhabu, ikiwemo Ayatu Kursi, ikiwemo aya baadhi katika suratu Ali Imran, katika suratu Nisa, lakini katika suratu Maida, katika suratu Anfal. Lakini kabla ya kuingia kwenye adhabu hizo, naomba nianze na aya za jini mwenye dharau, kisha baada ya hapo tusome aya ambazo zinamuumiza jini. Lakini yule ambaye hakupata dharau na mkinga kwa Allah, adhabu hii simkute. Kisha baada ya hapo nitaingia moja kwa moja kwenye aya fupi, aya za shifa, aya za kumponyesha mgonjwa. Lakini baada ya hapo nitaingia katika baadhi ya aya ambazo zitamtaka jini aseme, nitamhudhurisha jini aseme. Lakini pia baada ya hapo nitamwita jini katika Uislamu kabla ya kumwadhibu muda mchache hivi punde. Kisha baada ya hapo nitasoma aya chache za kubatilisha uchawi, ili wale majini ambao wanataka kumuondoshea mgonjwa uchawi huo lakini hawawezi, nitawasaidia insha Allahu khairi. Ni aya fupi fupi tu, lakini nitakuambia hivi sasa hii ni aya kadhaa. Tuanze na jini mwenye dharau, lakini pia nichanganye na aya fupi za adhabu. Kwanza kidogo nimuoneshe namna gani Qur'ani inaweza ikawaadhibu kwa kiasi kikubwa. Ndugu yangu jini uliotakabbar, tambua sisi Mwenyezi Mungu ametuumba sote akisema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hakuwaumba majini na wanadamu lengo ni kutenda ibada. Umesahau wajibu yako, wajibu wako, na sisi ni wajibu kwetu tukukumbushe. Kukaa kwenye kichwa cha mtu wala si mambo uliotumwa wala si taklifu kwako. Na ikiwa umetumwa na koo yako ya kijini na familia yako, au umetumwa na wanadamu, tambua siku ya Kiyama, wala taziru waziratan wizra ukhra, hakuna atakayebeba mzigo wa mwenzi wake. Wewe mwenyewe utabeba madhambi yako mpaka utafika mbele ya Mola wako ukamzungumza naye amama Allah bighairi tarjuman, uso kwa uso na Mwenyezi Mungu, hakuna mtu wa kutafsiri. Utamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Allah anasema hawaadhibiwi watu mpaka wapate ujumbe. Tunaomba tukukumbushe kwa njia njema tu, na wala sisi hatupigani na wewe, kwa sababu wewe unatuona, sisi hatukuoni, na hatuna uwezo wa kukuua. Anayeua ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hoja zenye kufaa, kama una takabbur basi zuia maneno haya ya Allah anayoyazungumza yasikuunguze. Umekaa kwake muda mrefu sana, umeharibu sana mimba zake nyingi sana, umemsababisha anaishi kwa maumivu, umempa mpaka ashalalia, maradhi ya stroke. Kwa kweli umefanya majanga mengi mpaka haonekani thamani mbele za watu. Umemchelewesha, umemhusudu, hatendi ibada vizuri. Basi nawe huu ni wakati wako, pokea aya mbili za dharau na pokea aya kadhaa hizi, aya za adhabu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ewe Allah, Ulioteremsha maneno mazito haya ukayaweka katika kitabu chako kitukufu, kitabu cha Qur'an, kitabu ambacho tibyanu likulli shay'in ila yaumil qiyama, ni ubainifu wa kila kitu. Na kuomba ya Rabbi, zinaposomwa aya hizi, kwa sababu yeye kashatutesea mtu wetu muda mrefu sana, na yeye ateseke, aungue, aone siku nyingine watu wa dini hii si watu wa kuchezea, aone kuingia binadamu ni sehemu ya matatizo. Ya Rabbi, kwa karama na sharafa ya Qur'an, ambayo Qur'ani uzito wake ikitiwa ndani ya mfuko wa ngozi ukichomwa motoni hautoungua kwa uzito wa maneno yako mazito. Na kuomba ya Rabbi, kwa aya hizi zimyeyushe jini huyu, kama utamtumia radi, kama utamtumia malaika, mdhalilishe, mchome, mtie adabu, mvunje vunje viungo vyake ya Arhamar Rahimin. Lakini tunakuomba usimvunje sana mpaka akashindwa kutoka katika mwili huu, lakini kidogo ni haki yake adhabu, na adhabu ambayo tutaipendekeza pia iwe sababu ya kutubia na kumkhafifishia madhambi yake ya Arhamar Rahimin. Pokea aya za adhabu wewe ambaye una miaka 15, una miaka 20 katika mwili wa kiumbe huyu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا. يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. ويل لكل أفاك أثيم. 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 يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. فبشره بعذاب أليم. فبشره بعذاب أليم. يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وكان الشيطان للإنسان خذولا. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني Akhafu an yamassaka adhabun min arrahman fatakuna lishaitani waliya. Umeona sasa adhabu ulioipata, au turudie tena kwa adhabu hii? Sasa kwa sababu ya adhabu hii, kwa sababu hatuna ugomvi na wewe wala hatuna ubaya na wewe, isipokuwa sisi na mgonjwa tunashirikiana kukushtakia kwa Mwenyezi Mungu kwa dhulma unaoitenda. Sasa hivi sasa baada ya adhabu hii usije ukaja kufa bure kwa maneno mazito ya Qur'ani. Tunaanza kusoma aya za shifa, na shifa hii kama umetubu kwanza wewe mwenyewe upoe kwa adhabu hii, lakini sambamba na shifa hii inshallah kheri, na kuomba ufungue sihiri ili hiyo sihiri uondoke nayo, usimwache na sihiri. Lakini uchawi huo kama hujaondoka nao, basi akienda haja autoe haja kubwa au haja ndogo, au autapike uchawi huo kwa kusoma aya hizi za shifa, aya hizi za tiba. Na wewe mgonjwa nawe shika tumbo lako, shika panapokusumbua, upokee uponyaji na muujiza wa Al-Qur'an Al-Karim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qatiluhum yu'adhibuhumullahu biaydikum wa yakhzihim wa yansurukum alayhim wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas fihi shifaa'un linnas fihi shifaa'un linnas inna fi dhalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara wa idha maridtu fahuwa yashfin. Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu lawla fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa arabiy. Qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa'un walladhina la yu'minuna fi adhanihim waqrun wa huwa 'alayhim 'ama ulaika yunadawna min makanin ba'id. Hizo ni aya za shifa, ni aya za uponyaji. Mwenyezi Mungu amponyeshe mgonjwa wetu. Lakini wakati huo huo bado, kwa sababu hatujakuamrisha utoke, tunaomba kuongea na wewe maneno mawili matatu. Na imani hakuna jini bubu na ni kiburi tu, na unaongea kwa ishara. Kwa hiyo nazungumza na wewe kupitia mgonjwa, utatumia mdomo wake, utake ustake utazungumza insha Allah, kwa sababu nitazitaja aya za kumtaka jini aseme, na tutahojiana si kwa ubaya mawili matatu. Fa in kana khairan fa khairan wa in kana sharran fa sharran. Sikiliza au msikilizisheni mgonjwa aya za kumzungumzisha jini huyu ili tumpe haki ya kumsimlimisha biidhnillahi alkarim. Lakini pia kuna mwingine nimemsomea anasikia tu kuchoma choma vitu, lakini jini wake amejificha. Nitachanganya wakati huu na aya za kumhudhurisha jini aliyojificha. Leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Kwa hiyo hapo ulipojificha, wallahi wabillahi watallah, kwa aya hizi utatoka utake ustake biidhnillahi alkarim. Nitakuhudhurisha kwa aya hizi na nitakutaka useme na utasema, ndugu yangu, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Ndio ujue hii ndo Al-Qur'an al-Karim, Na ndio ujue siku nyingine alokutuma alikudanganya, tena alikughuri kwa kukuahidi akupe njiwa, na nyinyi ni jini 10, nyie mnaenda kutoa roho ya mtu kwa njiwa mmoja, mtagawana vipi? Kwa nini hamfikirii kwanza hata kabla ya kutenda? Binadamu ana matatizo, siku nyingine usipende kuvamia binadamu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma stawa ila as-samai wa hiya dukhanun faqala laha wa lil ardi i'tiya taw'an aw karha qalata atayna ta'i'in. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين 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 وأتوني مسلمين. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون وإن كل لما جميع لدينا محضرون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فإذا هم جميع لدينا محضرون فإذا هم جميع لدينا محضرون. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka umeshaitikia salamu. Naomba ndugu yangu jini, sihitaji mazungumzo ya fitna na wala sijakuambia uniambie umetumwa na nani. Manake mkiona mshashindwa sasa mnaondoka, angalau mtuachie fitna tuanze kuashumiana na kudhaniana vibaya, wala sijakuuliza alokutuma ni nani. Sikiliza ninayoyazungumza. Swali langu la mwanzo, hembu nieleze nia yako ya kuingia katika huu mwili. Nini nia yako? Bila shaka utakuwa umenituma kwamba umekuja kuua. Ni kiti unampenda, huna pa kwenda pengine. Sasa nataka nikuambie nia zote ni batili. Mwenyezi Mungu hajaamrisha mahusiano kati ya binadamu na jini, ni haram mutlaqun. Kwa hiyo kwa jambo hilo tutakutaka uondoke. Jambo la pili, tunakuomba utueleze umekaa sehemu gani katika mwili wake. Umekaa kichwani, umekaa miguuni, uko tumboni mwake?
Lakini jambo jingine utanieleza ulipokaa, na wagonjwa watasikia na watakuja kunieleza kwa mlango wa nyuma. Lakini nataka mniambie mko wangapi, mniambie majina yenu, mniambie rangi zenu, na je, ni Waislamu au ni makafiri? Si Waislamu. Tunataka majibu hayo, naomba yaelezwe na tulomzungukia mgonjwa yaandikwe pembeni, iko faida yake na ziko dawa zake. Sababu hizo zote, ewe jini, zote hizo ni batili. Lakini sasa ilikuwa nikuite katika Uislamu kabla ya kukuadhibu, lakini wacha nsizisome aya hizi, lakini nikuambie tu Uislamu hauna uchoyo. Hivi sasa wewe ukiamua kuslimu, japo mgonjwa wetu umemuumiza siku nyingi, tutakusamehe kwa pamoja na utakuwa tayari ni ndugu zetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi mengi sana. Lakini ukitoka, nenda katika maskani yako, usimuingie tena binadamu mwingine, ni dhambi kubwa. Iko siku sote tutarudishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, iko haja tena kukusomea aya za kukuhofisha kifo? Naomba nifanye mambo mawili ili nipate kufunga kwanza dua hii. Jambo la mwanzo, kabla sijakuamrisha sasa utoke, jambo la mwanzo nafikiri kwa ruqya hii ushakubali kutoka, lakini unaogopa kwa sababu ulitumwa weye, na pengine ulitumwa na familia, umelinda maslahi ya familia, na ukirudi watakumaliza kwa sababu viongozi wako wamekutuma. Naomba nikutamkishe Ayatu Kursi ili iwe ni ulinzi kwako na hata kwa mgonjwa. Isome Ayatu Kursi jini hii, jini wewe ninayoisoma nifuatishe. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Insha Allah hutoguswa na jini yoyote na usiogope. Sura hii nimekupa ulinzi, lakini pia nimekusomea kwa sababu pengine umevunjwa vunjwa na visomo hivi vya Allah, Qur'ani yake miguu, sasa huna uwezo wa kutoka. Sasa ndio maana nikakusomea ili angalau usahilishiwe, kwa sababu hatuna ugomvi na wewe kama tulivyosema, lakini kama utatubu na hutorudi tena kwa mgonjwa huyu. Naomba nikuamrishe njia za kutoka. Naomba nikuamrishe sasa utoke. Naomba hapo ulipo, kama nilivyokwisha kusema awali, usiondoke ukawa hujafungua kile kizazi chake ambacho ulimfunga. Ninavyozungumza hivi, naomba fungua fuko la uchawi katika uzazi wake. Najua umeua macho yake, nuru ya macho haoni, lakini viini hospitalini vinaonekana ni vizuri. Hizo chupa na uchawi ulioweka katika macho yake bibi huyo, tunakuomba hapo ulipo vifungue kwa kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Ukiogopa siku roho yako itakapotoka ukirejeshwa kwa Mola wako. Lakini pia kwa sababu wewe ni jini mahaba, ushamvunjia ndoa zake nyingi, umekaa katika kifua chake mpaka akahisi kuna nyama, kumbe unamtia ghadhab na kumchukia mwenza wake. Naomba sihiri ulioiweka katika anaq, katika shingo yake, naomba uifungue mpaka sasa kile kitu kinachoitwa dhiki na yeye kulia bila sababu kiondoshe. Lakini pia umeharibu sura yake, kila mara inabadilika, inakuwa nyekundu, inakuwa njano, inakuwa mbaya, inakuwa inatisha, hata akijitizama kwa kioo haoni. Na kuomba sihiri hiyo ibatilishe, iondoshe. Lakini pia kuna vitu vinamtambaa mgongoni, vinatambaa kichwani, na wewe unajua, na uchawi ni haramu, tena ni ukafiri mkubwa. Sasa sihiri hii iliyokuwa sumu, naomba uiharibu mwenyewe kwa khiari yako, ndugu yangu jini ambaye unanitizama. Lakini sambamba na hilo sasa, ukishamaliza kufungua sihiri ulioweka miguuni mwake mpaka huyu bwana anapata moto, ana usingizi usiku, haya mambo yote umemfanyia ufedhuli huu kwa kutumwa, tunakusamehe. Tunaomba sasa ni wakati wa kuondoka. Usiondoke bila kufungua mizigo. Sasa naomba twende pamoja na mimi katika njia ya kuondoka.
Naomba uondoke njia yoyote, lakini njia moja tu usitumie. Naomba usiondoke katika macho yake, hasa akiwa mtoto mdogo, kwa sababu ukiondoka katika macho yake utamwachia taathira mbaya. Kila atapopita ataona ndugu zako majini mubashara, utakuwa mnamfedhehesha, utakuwa unamtisha huyu. Kwa hiyo usiondoke katika macho yake kabisa. Hilo nimekuonya, mche Allah, usimwachie kilema. Naomba usiondoke, maana kuna ile nikiondoka naacha kilema. Hapana, utaondoka kwa wepesi, na anayekutoa wala si mimi, ni Allah. Kama humuogopi Allah, takaburi usitoke, afu uone nini baada hapo, nini kitakachofuatia. Sasa nakuomba utoke kwa njia zifuatazo. Utoke kupitia mikono yake kama itakuwa rahisi kwako, kwenye kucha zake. Lakini utoke kama uliingia kwa hewa, toka kwa njia ya hewa kupitia mdomo wake au pua yake. Lakini pia wengi hupenda kuondoka kupitia miguu, basi nakuomba vile vile ufanye hivyo. Lakini wewe nilozungumza na wewe, naomba usiondoke, wewe uondoke mwisho. Kama ana majini 100, ana majini 9, mshike mmoja baada ya mwingine bila kujali, mfukuze. Allah atakulipa kwa kazi hiyo. Jitahidi sana ewe jini. Haya, sasa naomba ukamate miguu yako. Kamata miguu yako, muda wa kuondoka umefika. Kamata miguu yako, usisikitike. Pale Mwenyezi Mungu anakupenda hukuletea kheri kama hizi, basi katubu, kasali, ufunge, ulie, usirudie tena udhalimu huu. Ewe jini Makata, ewe jini Ummu Subiani, ewe Ruhani, ewe jini Janu, ewe jini Ad-Dukhan, na majini wote wenye idadi ya koo 200 ulioingia katika mwili wake, kama uliingia kwa njia ya hewa, uliingia kwa njia ya ndoto, uliingia alikukanyaga, epusha visasi vyote, anza kuondoka katika mwili wake, uache mwili kama ulivyo. Basi tena irudishe akili yake, asiwe kama mwendawazimu kwa sababu ya fitna zako wewe. Aya, tunakuomba uondoke. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anza kuondoka, na ninakuomba ukiondoka toa salamu, iwe ni ishara ya kuondoka. Aya, tunaanza na jini nambari 1. Wahid, 1, 2, 3, twende. 1, 2, 3. Bismillah. Usijali, usione uchungu, hii si mali yako. Mali yako ni kutenda ibada, ndugu yangu. Angalia usije ukarudi kwa Allah sifru yadaini. Muogope Allah, Allah anakuona, malaika amekuzunguka, utapatwa na balaa kama tutakuapiza, kwa sababu wewe umetudhulumu. Haya, bismillah, bismillah. Usijali alokutuma wala usirudi kwake. Ya Allah ya rijali, toa salam, toa salam, toa salam, twende, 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 twende. Bismillah, bismillah, toa salam, bismillah, bismillah, bismillah ya rijali. Allah, peleka idhlali, peleka shifa, peleka moto, peleka nusura yako. Ya Allah, tumeomba kupitia kitabu chako kitukufu. Ya Allah, mpeleke, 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 aangamizwe kama anakuwa mzito. Haya, bismillah, bismillah. Haya, twende mwingine, twende mwingine, anayefuatia mwingine, mwingine, hakuna kubaki, mwingine, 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 mwingine. Ya Allah, haya, twende mwingine, watatu, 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 watatu. Haya, twende na wanaofuatia wote. Barakallahu fikum. Allah kuongozeni na akupeni amani katika maskani yenu. Msirudi, tutakutana na nyinyi siku ya Kiyama. Wajazakumullahu khaira. La mwisho, ndugu yangu Muislamu, yule ambaye ana jini wengi nafikiri bado hawajatoka, na msogezeni mtu apate kutapika uchawi huo kwa haraka haraka. Nimechoka sana, nimechoka sana na nimechukua muda mrefu kama nilivyosema. Klipu hii haitokuwa ndefu sana, lakini maneno haya mtayarudia, naomba muyaandike na mimi mtabakia kuniombea dua. Andikeni vitu hivi kwa haraka haraka, andikeni vitu hivi kwa haraka haraka ili nipate kukoma. Vitu hivi kwa haraka haraka, yatafutwe majani ya mkunazi, vitafutwe vitunguu saumu. Yani nikutajie baadhi ya dawa, ni nyingi, naomba nitaje dawa moja tu. Chukua habat sufa, chukua harmali, chukua haba sauda, chukua sufa nyeupe, chukua bakalhadi, chukua manemane, chukua uzile, chukua shomari, chukua habati rehani, chukua udinadi, chukua karkam, chukua ulinjani, chukua halilinji, chukua filfil, chukua alihamza, chukua sakabanji, chukua kamun aswad, chukua kamun abyadh, chukua zamda, chukua watu, chukua khardal, chukua gilgilani, chukua darul filfili, chukua karafuu, chukua pilipili manga, chukua tangawizi, chukua halititi, chukua dalasini, chukua zatari, chukua pamoja na maua waridi. Haya ukiyachukua haya, tengeza insha Allahu khairi dawa Lakini pia dawa ya kufukiza unaweza ukachukua pia vile vile dawa zifuatazo: kibiriti, upele, sandarusi, alititi, karafu maiti, mruturutu, miasi, mietisaila ile tumbo tumbo za samaki zile, lakini shubiri nyeusi Mtume kaisifia sana ni tiba, lakini bakal hadi na manemane kwa pamoja, pamoja na mwinga jini na msaka uchawi na mkunazi, changanya kwa pamoja, hii itakuwa ni dawa ya kufukiza. Kwa haraka haraka zinapatikana kila pahala madukani. Changanya hiyo ya kwanza ifanyike kula. Lakini nami nimezikusanya dawa hizo ambazo zinapata pisi 8, dawa kwa ajili ya mashetani hao, kwa ajili ya mgonjwa. Kuna dawa ya mwanzo inaitwa sihiri wa shiqiyu powder, lakini kuna dawa ya pili inaitwa ibtwalu sihiri, kuna dawa ya tatu inaitwa wikayati kwa kinga ya nyumbani, kuna dawa ya nne ambayo kuondosha hasad inaitwa sihiri wa shiqiyu powder, kuna dawa ya tano kutapisha uchawi inaitwa mukhallatun, kuna dawa ya sita inaitwa bakal hat, imeitwa dawa ya zile zilizochanganywa na imechanganywa hivyo. Lakini kuna sihiriyu ashiqiyu massage, mafuta yaliyosomewa dhidi ya vitu vinavyotambaa tambaa na kuendelea. Na dawa yetu ya mwisho kali kidogo inaitwa adhihabu rijza shaitani, kuondosha uchafu wa shetani. Ni tembe hizi ambazo zitakusababisha kupata choo laini au kutapika au kutokwa na jasho. Insha Allah, kaa mara kwa mara kwenye kisomo hiki, alafu tumia dawa hizi kwa wakati mmoja, alafu mtegemee Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupa shifa. Hayo yote tunayofanya kwa dunia yetu na kwa sababu ya akhira yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aniongoe mimi pamoja na nyinyi. Baada ya hapa niseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah.